Hatukulitilia umuhimu sana kwa miaka mingi katika sekta ya afya swala la teknolojia. Tunajua vifaa vinatusaidia tiba, tunajua vinatuokoa uhai, lakini hospitali zetu nyingi zimekuwa na vyumba ambavyo humo vifaa vya hospitali visivyofanya kazi vimetupwa. Kwa hiyo uendelevu katika vifaa vya hospitali kwa miaka mingi umekuwa mdogo, na wala hili si kosa la serikali yoyote ile, isipokuwa niseme tu kwamba labda kwa upana hatukuangalia sera hii kwamba unaingia, mtu wa kwanza unayemuona ni daktari, mtu wa pili unamuona ni nesi, unaona kifaa, lakini kifaa kile unakiunganisha na daktari na nesi, lakini baada hapo ukiangalii utakifanyia nini kikiharibika. Kwa hiyo mafunzo yanayohusiana na utunzaji na uendelezaji wa vifaa vya tiba ni swala muhimu sana sana. Ni rahisi sana kikiharibika kutupilia huko kwenye chumba ambako vifaa vipo, na ukienda kila hospitali utavikuta. Ndio maana nilipojaliwa kuwa mkuu wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, nikawashauri wenzangu nikasema, jamani, mko hapa chuo cha ufundi, mko hapa na hospitali kubwa, hospitali ya rufaa, hospitali ya kanda ya rufaa. Mafunzo yetu tunayoendesha ni kuhusu magari, kuhusu umeme, kuhusu barabara, lakini vyote hivyo wote tunaishia hospitali. Nimefurahi sana kusikia kwamba mna mpango wa mafunzo katika matumizi, lakini vile vile kuingia mikataba katika utunzaji na uendelezaji wa vifaa. Ni jambo muhimu sana. Tuna gereji za magari, lakini hayo magari yanatufikisha hospitali. Hatuna gereji sasa za vifaa. Lazima tuanzishe hilo swala la mafunzo yanayohusu vifaa vya tiba. Jambo muhimu sana. Si hapa Itete tu, isipokuwa naamini ni nchi nzima, nchi nzima.
Ndugu zangu, vifaa hivi tunavyoviona hivi, tunaanza kuhamishwa angalau hospitali zetu zinakuwa kwenye kiwango cha juu, utafikia hospitali ya Ulaya mpaka kwamba unafanyiwa operation kwa kweli na kamashine badala ya kisu. Mambo yanabadilika sana, hayawi vile vile. Zamani akina mama nywele zao kama alivyofanya mama Mwankoto hapo, alikuwa anatumia visu, wanaweka kwenye moto alafu ndo wanachoma nywele. Siku hizi haipo tena, kuna mabadiliko makubwa mno kwa kila jambo kwa kweli. Zamani usingeweza kumkuta mama kwa kweli, mama Mwankoto amevaa chain, amevaa hereni ameweka na mkufu shingoni. Walikuwa wanasema kwamba sawa ile ndwana hizi. Siku hizi kwa kweli hata wazee wangu kwa kweli mnakwenda wakati, kwa sababu ulimwengu unabadilika sana katika mambo mengi. Hospitali yetu kupokea vifaa hivi, naamini kwa kweli itaongeza tija na ufanisi na maboresho mengi itaonekana katika hospitali yetu tutakapoanza kuvitumia. Watu wanasema kwamba hata kama ungekuwa na suruali 5 lakini mwenzako kuongezea zingine zikafika 10, kwa kweli amekuongezea uwezo wa kusonga mbele zaidi. Kile ambacho kilikuwa kinatuuma kichwani kwamba tutapata vifaa, sasa ndugu zetu, kupitia juhudi yako Profesa na uongozi wa hospitali na ndugu yetu Emmanuel Kasianju na ndugu yetu Daktari Sarah Said, mmetuondolea kweli ule mzigo tulikuwa tunawaza namna ya kuipeleka hiyo hospitali iendelee kusonga mbele zaidi. Na tunakuhakikishia kweli Profesa kwamba vifaa hivi tutaendelea kuvitunza na kuvikarabati kila wakati kama uongozi wa hospitali ulivyosema, ili kwa kweli viendelee kutumika kwa vizazi vingi ambavyo vinakuja mbele yetu. Na hili kwa kweli naomba upokee shukrani zetu wewe pamoja na mama na ndugu yetu Emmanuel Kasianju Lakini pia na uongozi wa hospitali, na mzibebe shukrani zetu hizi za Dayosisi ya Konde na hospitali ya Itete kwa mpendwa wetu Dr. Sarah Said ambaye ni rais wa hii foundation ya ZGT-overzees. Kweli tumepokea kwa shukrani kubwa zaidi sana.
Profesa Mwandosya na Baba Askofu na Katibu Mkuu na wageni wote waalikwa. Kwanza nina furaha sana kuwa pamoja nanyi na mimi kwenye sherehe hii ya kuweza kupokea vitu ambavyo vinanihusu sana. Na mimi nichukue fursa hii kwa niaba ya halmashauri kama mganga mkuu wa wilaya kwa kushukuru Profesa Mwandosya pamoja na ile foundation ambayo imeweza kusaidia vifaa hivi. Kwa hiyo mimi nipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kweli huduma za afya ndani ya wilaya ya Busokelo zinatolewa katika ufasaha wake na wananchi wanapata huduma zilizo bora. Na hii lazima nitalisimamia.
Asante sana.
Na hii ni bila kujali kwamba ni hospitali ya aina gani, aidha mtu binafsi au ya kanisa, za serikali, zote nitaisimamia kwa usawa. Kwa sababu lengo hasa ni kwamba huduma kwa mwananchi, ambaye mwananchi anaweza kaenda kwenye hospitali yoyote ile bila kujali kwamba ni ya aina gani. Nikisimama kwenye serikali tu, maana wale ambao watatibiwa kwenye hospitali binafsi hawatapata huduma bora. Na nikisimama pia kwenye hospitali za serikali tu, maana akienda kwenye hospitali ya kanisa bado hawezi kupata huduma bora. Na ukichukulia kwamba hospitali nyingi za kanisa ziko vijijini, haziko mjini, na wananchi wengi wako huko vijijini pia ambao wanahitaji huduma za aina hii. Wale wa mjini wanaweza kupata huduma nyingi za zahanati vingi vingi vya binafsi na nini, lakini makanisa wameweka hospitali zao kwenye sehemu ambazo binafsi hawezi kuweka. Na pia sisi kama serikali hatujaweza kufikia kila sehemu, na tunashukuru kanisa kwamba imeweza kusaidia kuweza kutoa huduma hizi mbalimbali kwa wananchi kwa kupitia ubia huu wa serikali pamoja na kanisa. Na mimi kuona vifaa vile nimefurahi zaidi kwamba mimi mwenyewe ni muumini wa upasuaji pia. Nia ni kuwasaidia Watanzania hawa bila kujali kwamba ameenda kuhudumia kwenye hospitali gani. Kwa hiyo mimi binafsi pia nishukuru sana Dayosisi kwanza kwa ajili ya kutukubali kufanya kazi pamoja naye, na pia Profesa Mwandosya kwa ajili ya kutusaidia kutuongezea vifaa vile ambavyo nafikiri tutaendelea kukaa na wenzangu viongozi wa hapa pamoja na watumishi ili kuweka namna gani ambayo tunaweza tukainua huduma vizuri kwa wananchi hawa ambao wanafika wakakosa huduma ambazo labda ni za msingi.
Naitwa Nelson Chitanda, ni kaimu mganga mfawidhi wa Itete Hospitali. Leo tulikuwa na hafla ya upokezi wa vifaa kutoka kwa wafadhili Uholanzi. Viko vifaa mbalimbali kama vitanda, tuna wheelchair kwa ajili ya kuchukulia wagonjwa ambao hawawezi kutembea na vifaa vingine. Tulikuwa na uhaba wa vifaa vingi, kwa mfano stretcher kwa ajili ya kubebea wagonjwa, kwa wagonjwa wasiotembea, labda mgonjwa ameletwa na gari. Lakini pia tulikuwa tuna uhaba wa wheelchair ambazo zinatumika pia kubeba wagonjwa ambao hawawezi kutembea, aidha kwenda kwenye chumba cha daktari au kwenda kwenye sehemu nyingine kwa ajili ya vipimo. Lakini tunashukuru kwenye msaada huu tumepata vifaa ambavyo ni vitanda, tumepata hizi wheelchair, tumepata stretcher, na baadhi ya vifaa hivi ni vingi tuliviweka kwenye mpango wetu wa mwaka. Kwa hiyo ilitakiwa tufanye manunuzi ya hivi vifaa, lakini kwa bahati nzuri tunashukuru wafadhili wametusaidia, tumepata vifaa. Kwa hiyo shortage ya vifaa ni kama imepungua, lakini kuna vifaa bado tuna shortage navyo, kama vifaa kwa ajili ya kuwapa oxygen wagonjwa bado tuna changamoto navyo, ambavyo kwa bahati mbaya kwenye hii donation hivyo vifaa kwa ajili ya kutoa oxygen kwa wagonjwa hatujapata. Kwa hiyo hivyo bado tuna uhitaji navyo sana. Lakini pia vifaa kwa ajili ya huduma za watoto, kuwasaidia watoto kupumua, kuna mashine zinaitwa CPAP, hizo hatuna, lakini tungependa pia tungekuwa nazo hizo, tungesaidia pia kuokoa maisha ya watoto wachanga ambao hawawezi kupumua. Kwa hiyo vifaa vimetusaidia, tumepunguza shortage, lakini kuna baadhi pia tunaendelea kuwa na shortage ya hivyo vifaa kama hivyo nilivyovitaja na vingine pia.